Karibu. Serikali ya Tanzania imemtaka balozi wa nchi hiyo mjini Brussels kuendeleza juhudi za kuboresha uhusiano kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya siku moja baada ya Bunge la Ulaya kupitisha azimio la kusitisha ufadhili kwa Tanzania. Katika vikao vyake vya Alhamisi, Bunge la Umoja wa Ulaya lilipitisha azimio la kuitaka Kamisheni ya EU kusitisha ufadhili kupitia mpango wa mwaka huu wa AAP. Katika taarifa iliyotolewa baada ya kikao na mabalozi wa nchi mbalimbali duniani, waziri wa mambo ya kigeni wa Tanzania Balozi Mahmoud Thabit Kombo amesema serikali imefuatilia azimio la EU na itaendeleza na juhudi za kidiplomasia hasa katika kukuza malengo ya pamoja ya amani, utulivu na ubia. Aidha, alikiri kuwa Tanzania imepitia kipindi kigumu katika wiki chache zilizopita baada ya ghasia za uchaguzi, akisema kwamba, na hapa namnukuu, serikali itahakikisha kwamba tathmini ya kina imetekelezwa na hatua mwafaka kuchukuliwa, ikiwemo mazungumzo, uwajibikaji, kuimarishwa kwa taasisi za kiserikali ili kuzuia hali kama hiyo kujirejelea tena. Mwisho wa nukuu. Umoja wa Ulaya umekuwa mmoja wa washirika wakubwa wa kimaendeleo wa Tanzania kwa muda mrefu, ukisaidia katika miradi ya miundombinu, afya, elimu na utawala bora. Lakini sasa Bunge la Ulaya limetoa masuala 9 ambayo limetaja kuwa sababu kuu za kutaka ufadhili kwa Tanzania kusitishwa. Kwa sasa kinachosubiriwa ni kuona ikiwa kamisheni ya Umoja wa Ulaya itakubaliana na bunge na kuchukua hatua. Lakini haya yote yanamaanisha nini kwa Tanzania? Egan Sala na maelezo.
Wiki hii Bunge la Ulaya limepitisha azimio kali kwa Tanzania, lakini hapa kuna swali la kweli. Uamuzi huu una maana gani? Je, ni kuiadhibu Tanzania au tu ni onyo la kidiplomasia? Maamuzi ya mwisho yapo mikononi mwa kamisheni au tume ya Ulaya. Kwa kawaida bunge halina nguvu ya kisheria kusitisha misaada, lakini azimio hili linafika kwa Tanzania. Tazama, dunia inaangalia, ni onyo kidiplomasia. Msaada wa EU kwa Tanzania ni mkubwa. Miradi ya kilimo, nishati, utawala bora, mamilioni ya euro yanakuja kila mwaka. Mwaka ujao tu Tanzania inapaswa kupokea takribani euro milioni 155. Lakini bunge sasa linasema tuna wasiwasi. Azimio linaonyesha serikali lazima ibadilike, haki za kibinadamu ziheshimiwe na uwazi uwepo. Tanzania imejibu kutopewa nafasi ya kusikilizwa kulilalamikiwa, lakini inasema uchaguzi ulikuwa huru na wa haki.
It's 23 hours.
Tume ya uchunguzi wa matukio ya Oktoba 29 imeundwa kufanya kazi yake. Na kwenye hili la misaada ni kama Rais Samia Suluhu anajua. Akiwaapisha mawaziri alisema lazima wafikiri namna ya kuongeza mapato ya ndani. Wachambuzi wanasema Umoja wa Ulaya hauwezi kuiadhibu Tanzania kibiashara. Kuna kampuni zaidi ya 1000 za Ulaya nchini Tanzania. Lakini upande mwingine, matukio ya uchaguzi yanaweza kuifanya Jumuiya ya Ulaya iwe na misimamo mikali zaidi kuliko maazimio kuhusu Tanzania. Kwa kifupi, uamuzi wa Bunge la Ulaya ni onyo kubwa kidiplomasia. Sio hukumu ya mwisho, ni fursa kwa Tanzania kurekebisha mwelekeo, kuonesha uwazi na kuheshimu haki za binadamu. Dunia inaangalia na Tanzania lazima itoke imara.
Taarifa nyingine ni kwamba maafisa wa Hong Kong sasa wanasema takriban watu 128 wamefariki baada ya moto mkubwa kuzuka katika jumba la ghorofa la makazi siku ya Jumatano. Pia wanasema ving'ora vya moto katika majengo yote 8 havikuwa vinafanya kazi ipasavyo na moto huo ulianza kutoka ghorofa ya chini kabla ya kuenea kwa kasi. Chanzo kikuu cha moto huo bado hakijajulikana, lakini baadhi ya maafisa wamelaumu kuenea kwake kufuatia bidhaa ya styrofoam iliyokuwa imewekwa nje ya madirisha pamoja na vyandarua na mianzi iliyotumiwa katika ujenzi. Nyumba hizo zilikuwa zikifanyiwa ukarabati. Shughuli ya kuzima moto sasa imekamilika, lakini wakazi wengi bado hawajulikani waliko. Mkuu wa usalama wa Hong Kong anasema wanatarajia kuanza kutafuta na kukusanya ushahidi wa kitaalam hivi karibuni.
Moto ulizimwa na kazi ya uokoaji imekamilika. Lengo letu sasa ni kuhakikisha hali ya joto inapungua kwenye jengo. Wakati tutakaporidhika kwamba hali ni salama, polisi watakusanya ushahidi na kufanya uchunguzi zaidi.
Martin Yip kutoka Hong Kong ana maelezo zaidi.
Now the fire is out, but that's
Sasa moto umezimwa, lakini bado itachukua muda zaidi kusafisha eneo hilo kwa sababu bado kuna joto jingi sana katika eneo la tukio. Kwa hivyo maafisa wa polisi hawataweza kuingia ndani hadi baada ya muda fulani. Kabla sijafika hapa, niliona basi kubwa la watu waliovalia mavazi rasmi ya kujikinga kama vile wakati wa siku za COVID-19. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba wataalamu watakuja hapa hospitalini kufanya uchunguzi.
they are forensic experts who are.
Chris Tang alisema wanatarajia kupata miili zaidi ya wale waliofariki wakati watakapoingia kwenye majengo hayo.
Takwimu zilizotolewa na Umoja wa Mataifa zaonyesha kwamba mwaka jana pekee wanawake na wasichana 50,000 kote duniani waliuawa na watu wa karibu au wanafamilia, ikiwa ni sawa na mtu mmoja kufariki karibu kila dakika 10. Ripoti ya Umoja wa Mataifa pia imesema hakuna dalili ya hali hii kubadilika na nyumbani kunaendelea kuwa mahali hatari kwa wanawake na wasichana katika suala la hatari la kuuawa. Hakuna eneo duniani lililokosa visa vya mauaji ya wanawake, lakini katika bara la Afrika ilikuwa na idadi kubwa zaidi mwaka jana, ikiwa ni karibu 22,000 kulingana na ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa. Sasa katika maadhimisho ya siku 16 za kuangamiza juhudi za kuangazia samani juhudi za kukabiliana na dhulma za kijinsia, dunia imekuwa ikiadhimisha juhudi za kuondoa dhulma dhidi ya wanawake. Ili kujadili hili kwa kina, nimezungumza na Bupe Mwabenga, mwanasaikolojia kutoka Dar es Salaam, Tanzania, pamoja na Maureen Odira, mwandishi wa maswala ya wanawake nchini Kenya, aliyenifahamisha umuhimu wa kuadhimisha siku hii.
Ni muhimu kwa sababu ukiangalia familia zetu bado unapata madada zetu, kina mama zetu are still experiencing GBV. Wengine wao unapata wanachapwa, wengine wao pia wanabakwa, iwe nyumbani ama kazini. Kulingana na ile labda venye mtu amekuwa amezoea, anaona ni hali ya mazoea kuchapwa, especially kama unaona uko kwa nyumba yako. So ni muhimu ili sisi kama wamama tuwajulishe wamama wenzetu hafai kuchapwa, na mabwana zetu, mababa zetu pia wanafaa kujulishwa ili watu waishi kwa amani, na mambo ya kuchapana kama tunaweza tuachane nayo kabisa, kwa vile kuna wamama hata wamepoteza maisha yao.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa imesema kwamba unyanyasaji huu wa kijinsia sana sana unafanyika katika majumba yetu. Kwa nini iwe hivyo?
60% of the violence against women zinafanyika na watu wa jamaa moja, watu wa nyumbani, watu wa karibu.
Wa karibu. Naam.
Kuna mila zingine ambapo mjomba labda ananajisi, na kwa sababu ya aibu ile familia inasema hii mambo ikijulikana huko nje tutasemwa aje, wataona tuko na tabia zenye hazifai. So unapata badala ya kutoka nje ili waseme ama labda wa report ili serikali ichukue hatua, ni kitu wanafunikia.